Hii ni taarifa ya ndege. Kuna hitilafu itatokea kwenye ndege. Hitilafu itatokea kwenye ndege.
Mamlaka nchini India zimethibitisha kwamba mtu mmoja amenusurika kifo katika ajali mbaya ya ndege kutokea nchini India mwaka huu. Ndege hiyo aina ya Boeing Dreamliner 787-8 ilitoa taarifa kwa idara ya kuongoza ndege mara tu baada ya kupaa, lakini ikapoteza mawasiliano baadaye.
Sasa hivi tena ninaona another thing. Hii ni flight. Hii ni plane, hii ni ndege. Si plane. Hii ni taarifa ya ndege. Kuna hitilafu itatokea kwenye ndege. Hitilafu itatokea kwenye ndege. Ninaona ndege. Hii ni ndege. I see a plane. It's like it has a problem. Kuna hitilafu itatokea kwenye ndege. Kwenye hii ndege kuna rangi nyekundu na nyeupe. I see a problem in this plane. Rangi nimeona nyekundu na nyeupe. Nyeupe ni nyingi, then kuna it's like nyekundu hizi ambazo it's like a mark. Nyekundu, I've seen it red. Lakini ninaombea wale wote ambao wanasafiri na ndege. Mungu ayatunze maisha yao. Mungu ayatunze maisha yao katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Maisha ya watu yahifadhiwe. Maisha ya watu yahifadhiwe katika jina la Yesu Kristo. Maisha ya watu yahifadhiwe.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Taarifa yetu kuu usiku huu. Mtu mmoja atoka akiwa hai huku zaidi ya watu 200 wakiaga dunia baada ya ndege ya shirika la ndege la India kuanguka muda mfupi tu baada ya kupaa. Mamlaka nchini India zimethibitisha kwamba mtu mmoja amenusurika kifo katika ajali mbaya ya ndege kutokea nchini India mwaka huu. Ndege hiyo ya shirika la ndege la India iliyokuwa na zaidi ya watu 200 ilianguka muda mfupi tu baada ya kupaa angani katika uwanja wa ndege wa Ahmedabad, magharibi mwa India. Kwa mujibu wa mamlaka ya anga, ndege hiyo ilikuwa na jumla ya watu 242. Wengi wao walikuwa raia wa India. Waingereza walikuwa 53, Wareno 7 na raia mmoja wa Canada. Jitihada za uokozi bado zinaendelea katika eneo hilo. Ndege hiyo aina ya Boeing Dreamliner 787-8 ilitoa taarifa kwa idara ya kuongoza ndege mara tu baada ya kupaa, lakini ikapoteza mawasiliano baadaye. Kulingana na tovuti ya ufuatiliaji wa safari za anga, rada ya ndege hiyo nambari AI 171 ilipotea sekunde chache tu baada ya kupaa. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi aliandika katika ukurasa wake wa X kwamba janga la Ahmedabad limeshtua na kuleta simanzi, ni huzuni isiyo na kipimo. Kwa upande wake, afisa mkuu mtendaji wa shirika la ndege la India Campbell Wilson amesema, na hapa namnukuu, "Tunatuma salamu za rambirambi kwa familia na wapendwa wa wote walioathirika na tukio hili la kusikitisha. Tunafanya kila liwezekanalo kusaidia kikosi cha dharura kilichopo katika eneo la ajali na kutoa msaada kwa walioathiriwa." Mwisho wa nukuu.
Ninaona ndege. Hii ni ndege. Hii ni taarifa ya ndege. Kuna hitilafu itatokea kwenye ndege. Hitilafu itatokea kwenye ndege.
Ndege hiyo aina ya Boeing Dreamliner 787-8 ilitoa taarifa kwa idara ya kuongoza ndege mara tu baada ya kupaa, lakini ikapoteza mawasiliano baadaye.
Kwenye hii ndege kuna rangi nyekundu na nyeupe. Rangi nimeona nyekundu na nyeupe. Nyeupe ni nyingi, then kuna it's like nyekundu hizi ambazo it's like a mark. Nyekundu, I've seen it red. Nyeupe ni nyingi, nyeupe ni nyingi, nyeupe ni nyingi. Then kuna it's like nyekundu hizi ambazo it's like a mark, it's like a mark, it's like a mark. Lakini ninaombea wale wote ambao wanasafiri na ndege. Mungu ayatunze maisha yao. Mungu ayatunze maisha yao katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mtu mmoja atoka akiwa hai huku zaidi ya watu 200 wakiaga dunia baada ya ndege ya shirika la ndege la India kuanguka muda mfupi tu baada ya kupaa.